Gachagua ni rafiki yetu na tulimchagua na yeye ndo deputy president wa hii nchi. Lakini mlima sio tantamount na haifanani na mlima, si kusema Gachagua. Mlima ni sisi. Na hata sisi tuna maoni. Na sisi hatuchukii deputy president wetu. Lakini sisi tunakuomba, Deputy President, ndugatutware rũĩ tafadhali. Tunakutambua uko hapo mbele, wewe ndio kiongozi wetu wa mlima, lakini usitupeleke mtoni. Na wakati ulifika, wakati Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa rais, Rigathi Gachagua alituambia tumwambie ukweli na akatuambia tumkosoe. Na mahali Uhuru Kenyatta alikosea, Rigathi Gachagua ndo alikuwa namba moja kukosoa Uhuru Kenyatta. Sasa amefika kwa kiti, sasa anatuambia tusimkosoe yeye, ni lazima tukukosoe. Naibu wa rais, ukifanya makosa tutakuambia.
Kwa hivyo ni vizuri tuambiane ukweli, na ni vizuri kama sisi wana Kiambu tulisema yes, ndio fertilizer iendelee kupatiwa wakulima. Tulisema yes, ndio sanitary towel na pads bei ishuke. Nilisema yes, ndio to protect our local manufacturers, wanaitwa Buy Kenya, Build Kenya. Ndio nikasema yes siku ya jana. Vitu mingi sana zinatoka ng'ambo. Sasa wewe ukiweka kiwanda chako hapa Kenya, unafunga kwa sababu haina customer. Vitu za kutoka China, vitu za kutoka India ndio ziko cheaper kuliko ya wale ambao wako na viwanda hapa kwetu Kenya. Na tukisema yes to protect viwanda zetu za hapa Kenya, tutaajiri vijana wengi sana ndio wafanye kazi kwa hizo viwanda zetu. Ndio nikasema yes pale bunge siku ya jana.
Ukumbuke watu wa Mount Kenya Region, na sana sana wale watu wa bunge ambao wanakataa finance bill, ambao wanakataa finance bill kwa bunge, lakini wanagojea barabara kwa ground. Hizo barabara zao utupatie sisi, kwa sababu sisi ndio tuko nyuma yako.
Na sisi wote ni Wakenya, na tunataka kusema kwamba unity haiwezi kuwa unity ati kwa sababu ya kuwa nyuma ya mtu mmoja, na tusipokuwa nyuma ya huyo mtu mmoja, then you are not united. I want to say that we are one and we are one nation and we are united.
Hatuna njia ingine ya watoto wetu kupata kazi ya kufanya. Njia moja ile ya muhimu kabisa ni wao kwenda shule, na sisi kama serikali ama nchi kuhakikisha tumeinua viwanda zetu, na hakuna ingine njia ya kuinua viwanda zetu isipokuwa kuhakikisha ile vitu zinatoka nje, hata kama ni magari ni lazima tuassemble hapa, hata kama ni diapers ama ni sanitary towels zitengenezwe hapa kwetu.